Asanteni sana vijana. Tamasha la Kizimkazi oye! Kizimkazi oye! Mkoa wa Kusini oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mchengerwa na Mheshimiwa Mwalimu Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi Ustadh Mahfudh Said Omar, waheshimiwa wakuu wa wilaya na katibu wa CCM wa mkoa huu wa Kusini, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa mkoa, katibu mkuu kiongozi na makatibu wakuu mliopo, natambua pia uwepo wa katibu mkuu kiongozi mstaafu, wadhamini wa tamasha hili kiongozwa na mdhamini mkuu PBZ, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini na vyama vya siasa, washiriki wa maonyesho na wajasiriamali, wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha hili, wageni waalikwa, wasanii, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa Kizimkazi katika uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2024. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa, wilaya na wajumbe wa kamati kuu ya maandalizi ya tamasha la Kizimkazi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nimefurahi kupata bahati ya kualikwa katika matamasha mawili makubwa yanayofanyika katika mkoa huu wa Kusini kwa tarehe kwani tarehe 16 mwezi uliopita nilipata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika tamasha maarufu la Mwaka Kogwa. Nasema asanteni sana. Kwa mara nyingine napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuasisi tamasha hili kwa madhumuni ya kuimarisha umoja na mshikamano na kudumisha mila na utamaduni ili kuchochea uzalendo na kuhamasisha shughuli za maendeleo ya wananchi wa Kizimkazi wa wilaya ya Kusini na mkoa mzima wa Kusini Unguja. Taarifa, madhumuni na mafanikio yaliyopatikana tokea kuanzishwa kwa tamasha hili pamoja na changamoto zilizopo. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, natoa shukrani kwa wajumbe wa tamasha hili, taasisi za serikali na binafsi kutoka Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na wajasiriamali na wasanii mbalimbali waliofika kushiriki na kufanikisha malengo ya kuasisiwa kwa tamasha hili la Kizimkazi. Kadhalika, shukrani maalum nazitoa kwa wananchi wa shehia zote za Kizimkazi, wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini kwa ujumla kwa kulipa umuhimu mkubwa wa tamasha hili na kufaidika na fursa mbalimbali za kimaendeleo zinazoambatana na tukio hili la kila mwaka. Kwa hakika, tamasha la Kizimkazi ni fursa nyingine kwa mkoa huu kuongeza vivutio vya utalii wa matamasha pamoja na lile la Mwaka Kogwa. Kwa mnasaba huo, wanakamati na uongozi wa mkoa na wilaya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali mna wajibu wa kuliendeleza tamasha hili na kuandaa mipango madhubuti ya kuzidi kuyatangaza matamasha haya ndani na nje ya nchi na kubuni fursa mbalimbali zitakazoleta manufaa ya kuwepo kwa matukio haya. Nawashukuru wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kushiriki katika tamasha la mwaka huu la Kizimkazi. Hakika hii ni fursa nzuri ya kuendeleza utalii wa ndani na kuimarisha umoja na mshikamano wa Watanzania kupitia shughuli kama hizi. Nasema asanteni sana na karibuni tena na tena. Mkuu wa mkoa alikuwa ananipa taarifa, hoteli zote katika mkoa wa Kusini zimejaa. Huu ni utalii mkubwa wa ndani. Asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa na ndugu wananchi, tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii kupitia matamasha mbalimbali ya utalii wa mikutano. Kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Zanzibar, serikali imeweka mikakati ya kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii pamoja na kuimarisha vivutio vyetu vya asili vikiwemo mapango, fukwe za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vilevile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale kama vile msikiti wa kale wa Kizimkazi. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar pamoja na amani na utulivu tulionao. Ni matumaini yangu kuwa miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi litakuwa na mchango mkubwa zaidi wa kuwavutia wageni mbalimbali hapa nchini. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimefurahishwa kuona kuwa mmeweza kulitumia tamasha hili kuhamasisha masuala ya maendeleo kwa kufanya mambo mbalimbali. Nimeelezwa kuwa tamasha la mwaka huu lenye kauli mbiu isemayo mitano kwa mama Tanzania neema lilitanguliwa na utoaji wa mafunzo kwa wakulima, wavuvi, wajasiriamali wanaojihusisha na sanaa na utalii pamoja na ufugaji. Aidha, kulikuwa na burudani ya michezo na vichekesho na kutakuwa na ufunguzi wa dakhalia na madarasa ya skuli. Kadhalika, mmeona umuhimu wa kuwa na dua maalumu ya kuwaombea wazee wetu na mashehe wetu pamoja na mashindano ya Qur'ani, maonyesho, upimaji wa afya na mashindano ya taarabu. Matukio yote haya yanabainisha ubunifu mkubwa katika kuliandaa tamasha hili. Nasema hongereni sana. Kama sote tunavyofahamu, tamasha hili la Kizimkazi linafanyika katika mkoa wa Kusini ambao umejaliwa kuwa na bahari katika wilaya zake zote mbili za kusini na kati, pamoja na eneo kubwa la ardhi ya wazi. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, natumia fursa hii kutoa shukrani kwa wawekezaji wa sekta binafsi, hasa wamiliki wa hoteli za kitalii kwa kushirikiana na serikali katika kufanikisha mipango yetu mbalimbali ya maendeleo, hasa katika kuimarisha sekta za uchumi. Tunatambua mchango wao katika kuongeza idadi ya watalii nchini, kuchangia pato la taifa kwa ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali, pamoja na fursa za ajira kwa vijana wetu. Nawahimiza muendelee kutoa ushirikiano na kutumia fursa zilizopo katika uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuzidi kuifungua milango ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini, hasa katika sekta za utalii, viwanda na biashara. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ipo tayari kupokea ushauri juu ya namna bora ya kuifikia dhamira yetu hiyo kwa kutambua kuwa sekta binafsi ina mchango muhimu katika ujenzi wa uchumi tunaoukusudia. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nazishukuru sana taasisi zetu za kifedha na asasi za kiraia kwa ushiriki wenu katika kusaidia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huu wa Kusini Unguja na maeneo mengine ya nchi yetu. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali inazithamini sana juhudi zenu za kuiunga mkono serikali kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ya kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Kupitia risala yenu nimezisikia changamoto zilizotajwa zikiwemo umeme mdogo katika baadhi ya maeneo, uhaba wa maji safi na salama, upungufu wa watumishi wa sekta ya afya na kuendelea kuwepo kwa migogoro ya ardhi katika mkoa huu. Napenda niwahakikishie kwa mambo yote haya serikali inayatambua na tunayafanyia kazi. Kuhusu umeme mdogo, tayari vifaa vya kukabiliana na changamoto hiyo vimeshafika nchini. Aidha, serikali ina mpango wa kuweka kituo kikubwa cha kupooza umeme Makunduchi. Hatua hizi zinatarajiwa kuondosha kabisa tatizo la umeme mdogo katika mkoa wa Kusini. Vile vile, kuhusiana na changamoto ya maji safi na salama ambayo kwa kiwango kikubwa inatokana pia na umeme mdogo, serikali ina mpango wa kutekeleza miradi mikubwa ya maji katika mkoa huu ambayo inatarajiwa kumaliza kabisa tatizo hili la maji tulilokuwa nalo. Lakini kwa muda mfupi tukikamilisha ule ukarabati au utengenezaji wa umeme, tatizo la maji pia litapungua, kwa sababu naambiwa uwezo mdogo wa umeme kusukuma pampu za maji ndio mara nyingi zinapelekea uhaba wa maji katika maeneo mbalimbali. Lakini nimesikia changamoto nyingine za upungufu wa wahudumu wa afya. Nimeshaiagiza Wizara ya Afya kuongeza wafanyakazi wa afya katika mkoa huu. Migogoro ya ardhi vile vile tumeshaagiza ishughulikiwe kwa haraka ili kupunguza migogoro hii ambayo kila kukicha inaongezeka. Lakini na maeneo mengine yote yaliyotajwa, ahadi yangu kwenu ni kwamba serikali itayafanyia kazi ili tunapokuja tamasha la mwakani, Mungu akipenda, isiwe changamoto ni hizi, iwe changamoto nyingine. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa kutoa pongezi na shukrani zangu tena kwa uongozi wa mkoa wa Kusini Unguja na kamati ya maandalizi ya tamasha la Kizimkazi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nawapongeza sana wageni wetu na wananchi kwa mapokezi na kushiriki pasavyo katika kufanikisha sherehe za uzinduzi wa tamasha hili. Natoa shukrani maalumu tena kwa mwanzilishi wa tamasha la Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake na kuhakikisha tamasha hili linazidi kupata mafanikio kila mwaka katika kuyafikia malengo ya kuasisiwa kwake. Aidha, nazishukuru sana taasisi, wawekezaji na watu wote kwa ujumla waliotoa michango yao katika kufanikisha tamasha la mwaka huu. Nawashukuru pia wasanii wote na washiriki wa matukio mbalimbali yaliyopangwa kwa lengo la kulifanya tamasha hili liwe la kupendeza na lenye mafanikio makubwa. Na kutakieni nyote kila la heri na mafanikio zaidi wakati tunaendelea na maadhimisho katika tamasha hili. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2024 limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hello, tuangalie jamani, jambo sio jepesi. Kizimkazi hatuna dogo. Kizimkazi we! Kizimkazi.